Asamani muteja, wewe ndo umenituma jiko la gesi, nimekuletea liko vipi?
Tena naomba unyamaze ufunge hilo bakuli lako. Hivyo wewe wakuletea mijiko la gesi inatoa moshi.
Tangu lini jiko la gesi likatoa moshi? Wewe umepiga simu, mimi nikashuka hapo chini nikachukua jiko ni ya kuletea.
Yaani wewe sijui ni muhaya gani unakaa Zanzibar mshamba. Yaani nimekwambia kabisa hakuna mtu anayeuza majiko ya gesi hapa Zanzibar mazuri kama Fifo Company. Na ni hapo tu hapo mchina mwisho. Nimekwambia nenda kanchukulie. Umeenda kuchukua sijui wapi, sijui kuzimu, jiko linatoa moshi kama napikia msituni.
Mimi sipendi lawama, ungetaka mwenyewe ungefuata.
Si ushakula hela yangu itakutokea puani. Umeenda kuletea jiko kama napika vumbi. Baadaye unifuatie jiko Fifo Company.
Kwa majina naitwa Gibson Msigwa, ni wakala wa Airtel Money.
Kwa hiyo na mimi nijitambulishe.
Haina ulazima tu, ila kuna mteja wetu kakosea kutuma hela kwenye laini yako kwa makosa.
Wewe unapiga simu kama nani?
Nimejitambulisha mwanzo kwamba ni mtu wa huduma wa Airtel Money.
Ni kweli, ila kuna hela kweli iliingia humu nimeiona kimakosa. Ila kwa bahati mbaya simu yangu imeparalyze upande mmoja, ibonyezee kinyota 1 na 0. Sasa sijui tunafanyaje hapa.
Hapo faza inabidi tu wazime simu ili tuweze kuirudisha hiyo hela kwa mteja.
Njoo bana nyumbani nikupe hela.
We mzee vipi wewe, nije kwenu kuchukua hela kivipi sasa?
Bwana Waraka, umepaniki mbona mapema hivyo? Mchongo umeharibika.
Mchongo wa baba yako.
Oh yes, bila kupoteza muda unaongea na mtu wa huduma wa Tigo Nivushe.
Yaani umependeza kama naolewa dada yako. Halo, bwana Nivushe.
Ndio, yes. Tigo Nivushe inakuhudumia wewe mteja hata kama ukiwa hauna kitu chochote.
Aha, sasa ndo naanzaje sasa kuvushwa?
Yes. I mean, Tigo Nivushe inakupa fomu ya shilingi 40,000 tu unajiunga na hii huduma.
Safari inaanza lini?
Sasa safari gani sasa hapo?
Kwanza Musa yupo au tunavuka peke yetu?
Wewe mzee, kumbe wewe kweli wewe shubamiti. Sasa masuala ya Tigo na masuala ya Nivushe na masuala ya Musa wapi na wapi sasa hapo?
Kwa hiyo tunavuka na nani sasa?
Tunavuka na shetani mbuzi.
Kwa majina naitwa Bwana Nasibu kutoka Patapata.
We mama miguu ya kuku, umekaa hapo kutembeza macho, biashara mbaya, mwanao kaiba simu huko anamuua bondeni.
Faza, unajua na mambo mengi ya kufanya.
Na wewe bwana atapapata atapapata, ungetaka kunipigia simu mapema ungenipigia simu tangu asubuhi.
Tatizo lako mbea, inaonekana hata meno huna, hata kuongea hujui.
Kwa hiyo umenipigia simu kunikejeli au kuniambia mambo ya patatapa?
Unajua mzee umeshinda, usiniletee jeuri.
Ah, imeshinda sabuni. We mama wa miguu ya kuku, so hawamuulii huko, wanamuulia huku bondeni. Ulimeacha amemvisha tairi.
We bwana nisikilize basi, umeshinda mzee wangu.
Na umama ni mzito. We naye hujakata simu.
Unaweza kushinda hadi 600,000 kwa kujibu maswali yetu.
Wewe mama, nitakupindulia genge. Nyanya gani hizi kazi imekanyagwa na mlevi? Kwamba maswali ya 600,000. Haya, leta hayo maswali.
Tanzania ina nchi ngapi?
Kwa hiyo hilo swali tu napata 600,000.
Ndiyo.
Niwekee na mwendo kasi unasafisha macho huo. Bwana maswali. Hivyo ya familia yako ipo au wewe ni yatima?
Ipo na inauza hizo mwendo kasi. Je, unataka kusafisha macho?
Hebu rudia swali tuchukue hela bwana.
Una harufu ngapi kwenye mwili wako?
Na harufu moja tu nimempa huyu mwenye genge.
Nyoko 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 nyoko. Bonyeza moja kupata wimbo huu. Awe boda boda. Awe boda.
Hata angekuwa rubani. Nikibonyeza nyota ndo kinatokea nini?
Unawafurahisha ambao wanakupigia na utakatwa shilingi 20,000 kwa siku.
Huyo boda boda ndo namlipia 20,000. Mbona naona zebra zebra? Akiwa mwizi shingapi na hisi atapungua hapo.
Sasa faza, we mwizi wa nini?
Aniibia wanaonipigia. Huyo sinaweza kumlipia hata 500.
Yupo ila kilema.
Vilema wapo aina nyingi.
Hana makalio.
Ndo shingapi?
Milioni 10. Matako yako.
Milioni ngapi?
Nyoko nyoko, mi baba yako mbwa wewe. Za asubuhi faza.
Unaongea na Mr. Kimeumana kutoka Tatu Mzuka.
Kwamba Mr. Tatu Mzuka, ehe.
Kwanza hongera sana, umejishindia shilingi milioni 4, ila inatakikana 20,000 tu kwa ajili ya ada.
Hiyo 20,000 ya usafiri.
Amna, ni makato tu.
Sasa fanyeni hivi, kwenye hiyo milioni 4 toe au toeni laki kabisa, mimi mniletee 3,900,000.
Au sio mzee?
Nimeshtukia mchongo.
Nitakukamata tu mbwa wewe.